Karibu tena katika kipindi bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Naitwa Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Vipodozi vya Grace vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, kwenye supermarkets zote, kwenye maduka mbalimbali, yani duka lolote unalokutana nalo, ingia tuuliza, sema nataka kupata vipodozi vya asili vya Grace. Vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki, kwa matunda mbalimbali pamoja na mafuta ya asili. Ni vipodozi ambavyo havijatengenezwa kwa kemikali yoyote. Kwa maana hiyo, ukitumia vipodozi hivi utabaki salama, utailinda ngozi yako na kuhakikisha pia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini hata kwa wale ambao wametumia cream mbalimbali, wameharibika ngozi zao, ngozi zao hazieleweki, ukitumia vipodozi hivi basi vitakusaidia kukuweka salama kabisa. Kuna mwingine anaweza akasema, mimi sijatumia cream. No, sio lazima umetumia cream, lakini tumia vipodozi hivi, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, hivi vipodozi vinatumika kwa rika zote. Lakini pia kiofisi, ukitaka kuwapata Grace Products, tuko pale Segere ya mwisho, ofisi inatazamana na geti la kutokea daladala. Utaona kuna gorofa kubwa la vioo. Gorofa ya kwanza utaona bango kubwa limeandikwa Grace Products. Hapo ndipo zilipo ofisi za Grace. Inafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tupate break fupi.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Ya leo nimetembelewa na binti mzuri kabisa katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Naye ana shuhuda yake, sijui shuhuda gani, tutaenda kumsikiliza yeye mwenyewe, atatuambia kwa nini leo ameguswa na hatimaye ameweza kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mami, hujambo?
Yes. Sijambo, shikamoo.
Mzima? Marahaba, hali yako?
Mzima. Safi tu.
Umependeza.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ya mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, naona saizi amekaa, yani yuko anataka kujua mrembo huyu leo anataka kutuambia nini. Ni vizuri basi tukajua jina lako na umetokea wapi.
Mimi jina langu naitwa Batuli, natokea Tabata Kimanga.
Okay, karibu Batuli.
Yeah. Asante sana.
Napenda kujua Batuli, nini kimekufanya uweze kutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu? Naamini una lako jambo, ukuja bure.
Yeah, kweli.
Karibu Batuli.
Kiukweli mimi ni mwanga wa vipodozi, kutumia vipodozi vikali vinavyochubua ngozi. Yeah, na mpaka sina muda mrefu sana tangu nimeacha kwa sababu bado nilikuwa natumia hiyo. Na hata ukiniangalia sasa hivi ngozi yangu bado inakuwa haiko vizuri.
Na hiyo na kwanza nikiangalia tu vidole.
Yeah,
Ye. Batuli, wewe ulikuwa unatumia vipodozi vikali sana. Umeona na ngozi humu inavyoonekana.
yeah, sana. Mhm.
Batuli, vipodozi hivi vyenye viambato sumu umeanza kuvitumia muda gani sasa?
Kiukweli nimeanza kutumia muda mrefu sana na kama miaka 3 au miaka 3 na nusu ya.
Miaka 3. Nini kilikushawishi mpaka ukaingia kwenye vipodozi vya viambato sumu?
Kiukweli ni marafiki, yaani jamii inayonizunguka.
Marafiki wabaya nyie. Yaani kila mtu ukimuuliza ulishawishika na nini marafiki? Ulishawishika na nini marafiki?
Kwa sababu ni watu ambao tunakuwa nao karibu, tunaonana kila siku, tunakaa, tunaongea.
Kwa marafiki wabaya wengine.
Yeah, wengine ni wabaya.
Aha, ukashawishika kutoka kwa marafiki zako.
Yeah, kwa sababu mwanzo nilikuwa na vipimples kidogo, kwa nikawa najaribu kuuliza rafiki zangu, mbona nyie mko mmekaa vizuri? Mtu anakuambia tumia kitu fulani. Kwa unavyotumia unavyong'aa unaanza kuona he, watu wanavyokusifia
Unazidi kupata ile.
unazidisha sasa, unakuta unatumia cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, kwa hiyo inazidi kukufanya unakuwa mweupe.
Kwa hiyo Batuli, wewe sio mweupe.
Ya, rangi yangu mimi ni maji ya kunde.
Chocolate.
Maji ya kunde, rangi ya chocolate, yani chocolate ya mbali.
Okay.
Yeah.
Ehe, tuanzie story yako hapo. Ehe, ukaanza kupata taarifa tofauti tofauti kutoka kwa marafiki tofauti tofauti. Hatimaye na wewe ukaingia humo.
Yeah.
Ehe, tuambie.
Nikaingia kwenye hilo kundi la kutumia vipodozi vikali. Kwa hiyo nikawa nimejichubua, nimekuwa mweupe.
Mhm.
Lakini sasa shida kubwa iliyokuja baada ya kutumia cream, nimepata tatizo la stretch mark. Ndani ya mwili wangu kuna stretch mark, lakini kwa hapa siwezi kuzionyesha.
Yeah.
Ya, ziko ndani, sehemu ambazo zinakuwa ni laini.
Mhm.
Kwa ukipaka losheni zina ya kwenye mikono, kwenye maziwa na kwenye mapaja katikati.
Mm. Huku, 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 huku. Okay.
Yes.
Mhm.
Pamoja na sugu miguuni, pamoja na mikononi. Sasa hiyo imekuwa ikinisumbua, inaniumiza. Unajua uking'aa unapendeza, lakini sasa watu wanaanza kushangaa, wanajua kabisa unajichubua.
Mm.
Watu wengi tunapenda tukijichubua tusionekane kama tunajichubua.
Mm.
Yaani tuonekane tu ndo rangi zetu. Lakini hiyo iko tofauti kidogo unapotumia vipodozi vikali.
Mm.
Kwa sababu hauwezi ukawa yani mwili mzima ni mweupe kama mtu ambaye amezaliwa hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imekuwa ikiniharibu, ikawa inanitesa sasa, naona kero.
Mm.
Sababu mpaka sasa hivi hapa siwezi kuvaa nguo fupi. Hata marafiki zangu wanajua, yanakuwa navaa tu tight.
Maskini. Kwa kweli hata hiyo miguu.
Yeah.
Hizo ni mbu au?
Yaani ni si madoa kutokana na vipodozi.
Ngoja kwanza. Kwa hivyo vipodozi unavyovitumia ndio vinakuletea hizi dot com nyeusi, nyekundu.
Yeah.
Oh my God.
Vinanitia vidoti vyeusi. Au hata mbu akining'ata basi nakuwa naharibika, inachukua muda kutoka.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni kama hizo.
Juani, unapopita juani, una boyfriend au una?
Kwanza sitembei mchana, sitembei mchana, ninaye.
Utembee mchana unakaa ndani.
Yeah, kwa sababu ukitoka mchana unaharibika maeneo haya ya usoni, unakuwa mwekundu.
Kisa? Mm. Si uache sasa.
Au unakuta, ndio maana sasa hivi niko katika hatua za kuacha.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo unakuta unatembea mchana unaungua, sometimes uso mzima unakuwa mwekundu. Kama umeshakutana na watu wa design, unadhani wapo. Yaani unajikuta
Mimi nimepita huko, yani hamna hata geni kwangu.
ya, yaani unakuta mtu mchana anaonekana kama vile katoka kupigwa vibao, yaani uso umevilia.
Navifahamu. Mm. Mm.
Yaani ile too much. Sasa inakera kwa sababu mtu ambaye anafahamu vipodozi anajua kabisa unajichubua.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inaniboa hiyo. Nikakutana na rafiki yangu ambaye na yeye alikuwa ni mwanga wa hiko kitu. Lakini sasa alibahatika kukutana na wewe mama, ukamsaidia kumpa full product ambavyo vipodozi vingine vimetoka, vingine havijatoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa vile nani product amekuwa akizitumia, sasa mimi ndo nikajaribu kumuuliza. Nikamwambia rafiki yangu, je, katika vipodozi ambavyo wewe umepewa kuna ambacho kinaweza kikanisaidia mimi hizi stretch mark? Sababu ndo shida yangu kubwa inayonikwaza.
Mm.
Sina raha yani ya kuvaa nguo fupi.
Mm. Lakini mwanzo ukuwa nazo.
Sikuwa nazo kabisa, yani nilikuwa niko vizuri.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa alivyonipa hivyo vipodozi, alivyonipa yale mafuta ya kutoa stretch mark ya zoa zoa ya maji, hapo kama mafuta ya nazi.
Mhm. Mm. Mm.
Ukiyapaka hivi unasikia kama kuna moto fulani, yani kama
Ni mafuta ambayo nimeyachanganya, ni kama mafuta aina nne tofauti.
Ah, okay.
Ya, siwezi kuyataja sababu nikitaja nauza kiwanda. Kwa hiyo nimechanganya aina nne tofauti ambayo hata mimi iliweza kunitoa hizo stretch mark.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo sasa alivyonipa yale mafuta ambayo kwa kama mafuta ya nazi ya zoa zoa ya kutoa stretch mark, nikaanza kuyapaka maeneo yale ambayo yako affected, kwenye mapaja huku, kwenye mikono yangu pamoja na kwenye maziwa humu.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza kuona, kwa sababu nimeyatumia kama wiki 2.5, nikaanza kuona kama zinapotea, yani zinakuwa sio nyeusi tena, rangi yake inakuwa kama inapotea kwenye ngozi.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kwa bado naendelea kuyatumia.
Kwa hiyo bado unatumia hayo mafuta, unatumia hiyo lotion, unaogea na sabuni, lakini bado unapaka na vipodozi vyako vikali.
Yeah. Vipodozi kwa sasa hivi nimeacha kwa sababu nataka niache losheni complete.
Toka umeacha una muda gani? Maana ngoja kwanza hapo awali umesema umeanza kuacha taratibu.
Yeah.
Sasa nataka nijue taratibu yako ulivyoanza kuiacha, umeiachaje? Yaani kwamba unapaka leo, kesho upaki, au umepunguza wingi wa kipodozi, au unataka kujua huo utaratibu wako ili na mwingine anayesikia anaweza naye akajikuta anapitia kwenye njia hiyo.
Kiukweli kwa mwanzoni nilikuwa nachukua ile losheni ya zoa zoa naichanganya na vile vipodozi vyangu.
Mm. Mm. Hiyo ni hivyo vidude vyako.
Sasa rafiki yangu akaniambia no, kama unataka kurudi kawaida na stretch mark zipotee na sugu ziondoke, lazima uamue kuachana na hivi vitu kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi, kwa sababu ile sabuni naona kama ina reaction za haraka, yani inakuwa pia inakufanya unakuwa uko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa naipaka naigandisha mwili, yani ninavyoingia bafuni naipaka ile sabuni nakaa nayo kama dakika 10, yani siogi.
Mm.
Ikishakauka then naoga.
Naona ngozi yangu pia hai.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kwa sababu sabuni hii ni ya kuogea, sio ya kugandisha. Kwa nini unagandisha?
Yeah. Nagandisha
Nini unachokitafuta? Eh?
kwa sababu sabuni zile za ambazo za kuchubua mara nyingi ili ziweze kufanya reaction ya haraka lazima ugandishe.
Mm. Fanya kazi.
Kwa hiyo nimejaribu kuchukua experience ile ile, kwa hiyo naichukua ile naipaka, alafu nakaa.
Mm.
Alafu pia kitu kikubwa ambacho kinafanya nigandishe, manjano.
Mm.
Manjano yanasaidia sana ngozi kung'arisha, yani kuwa katika hali nzuri.
Of course. Mm.
Sababu yenyewe ni ya njano. Kwa hiyo ukipaka ngozi yako inakuwa kama inaita hali ya unjano, yani kama inaenda kwenye light skin lakini haipo kabisa. Kwa sasa kwa sababu yenyewe yani kuepusha kuweza kupaka manjano, sijui mara nipake liwa au nipake, kwa hiyo nimeamua nigandishe sabuni sababu tayari ina manjano.
Mm. Mm. Okay, wakati ulivyokuwa, yani katika hiyo process ambayo umeianza ya kuacha polepole viambato sumu, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye mwili wako?
Kwenye ngozi yangu.
Nini unakisikia? Natamani yani nini yani unakifeel yani wakati unaacha? Najua zipo changamoto.
Ya, changamoto zipo kiukweli.
Mm. Mm. Mm.
Sometimes unaweza ukakuta unapata rashes au sometimes ngozi kama hivi inatoka kwa sababu umeacha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yani ngozi yako inajitoa sasa inataka kurudi kwenye ngozi nyingine.
Mm. Okay.
Yeah.
Una boyfriend?
Yeah.
Anafurahia hiyo rangi yako?
Kiukweli hafurahishwi na ngozi yangu.
Anajua kwamba wewe ni mweupe au ni mweusi?
Anajua mimi ni mweupe.
Anajua unajichubua. Nini anazungumza juu yako?
Amekuwa akiweza kuniambia kwamba kwa nini unajichubua?
Mm.
Nikamwambia no baby, nataka tu ning'ae.
Mm.
Ananiambia no, achana na hivi vitu kwa sababu nikivua nguo ni enjoy ile hali ambayo anakutana nayo.
Mm.
Yeah.
Hivi unafikiri ni kwa nini wanawake tunajichubua?
Maybe labda tunapenda labda tunahisi weupe ndo uzuri.
Mm.
Yeah. Kwa perception yetu tuliokuwa nayo watu wa Tanzania naweza nikasema.
Mm. Nani umesema unaitwa mpaka jina limenitoka? Eh? Batuli.
Batuli, yeah.
Okay, Batuli. Mimi nimefurahi kwa shuhuda yako kwa sababu nafurahia kwanza watu sasa hivi ambao wanashtuka na kuamua kuacha vipodozi vya mbato sumu. Hali kadhalika kama wewe umesema kwamba umeshawishika kuachana na hivi vipodozi kwa sababu ya rafiki yako.
Yeah.
Ina maana bila rafiki yako kukuambia kuhusiana na kuachana na vipodozi vya mbato sumu, it means kwamba hukuwa na mawazo kabisa kuachana.
Yani. Yeah, kweli.
Unaweza kumwambia nini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu kutokana na wakina mama wanapenda kutumia vipodozi vya mbato sumu, wakina dada hali kadhalika wanapenda kutumia vipodozi vya mbato sumu?
Kiukweli ukiachana na madhara yale makubwa ambayo watu wachache yanawatokea kama kansa, mambo sijui ya kama hizo kansa sio za uzazi, sio za kichwa, za nini za nini.
Mm, mm, mm.
Kuna yale madhara madogo madogo ambayo yanatokea. Mimi nadhani pia tungeweza kuachana nayo kama hizo stretch mark, kupata sijui mba, kupata sijui mavitu mengi mengi tu. Yaani in short ni kwamba vipodozi vya vikali havina faida yoyote.
Mm.
Kwa haraka haraka tunaweza tukaona vinatusaidia, tunang'aa, tunaonekana wazuri. Lakini kwa mwanamke ina madhara makubwa sana.
Mm.
Rafiki yangu amenielezea zaidi na yeye ana effect kubwa zile ambazo amekutana nazo na nimeweza kuzishuhudia.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi siko interest kabisa, yani naogopa.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Tumegundua kitu kwenye maisha yetu ya kila siku. Muda hauna muda na wewe. Mambo yanazidi kuongezeka. Kazi zimekuwa nyingi na majukumu ndo hata usiseme. Huyu mama wa nyumbani aache shughuli zake ili tu kuwahi sokoni? Au huyu kijana akose kufuatilia ligi kali eti kisa anawahi supermarket? Si kupoteza muda huko. By the way, hata wewe hapo ofisini, foleni haitabiriki. Unaweza hata usipate muda wa kupitia sokoni. Kwa nini mnateseka? Gengeni Delivery ipo kwa ajili yenu.
Tumia Zoa Zoa hand sanitizer, Zoa Zoa hand sanitizer kutoka Grace Products. Jiweke salama kwa kunawa mikono na Zoa Zoa hand sanitizer yenye pure aloe vera. Nawa mikono kwa sabuni ya Zoa Zoa, kinga ni bora Kwa maji kuliko tiba yanayotiririka. Zoa Zoa hand sanitizer inapatikana kote nchi nzima. Jikinge wewe na wengine, tumia Zoa Zoa Sanitizer kutoka Grace Product. Grace Product is a way to go.
Kiukweli mama, nikusifie sana. Kwanza umetusaidia mabinti, especially mimi nizungumzie mimi mwenyewe personal.
Mm.
Umenisaidia sana kwa sababu nilikuwa na shida kubwa sana ya ngozi. Sasa hivi naweza nikasema kwamba stretch marks zangu zinapungua na matumaini ndani ya mwezi huu mwishoni nitakuwa niko very clean.
Mm. Amen.
Nitaweza kuanza kuvaa nguo sasa na mimi za kuwa yani za usichana, maana sometimes nakuwa naboreka.
Mm.
Kwa yani nikusifie sana mama, naweza nikasema kwamba yani umetukomboa sana sana, na mimi hii kitu haitoishia hapa.
Mm. Nashukuru sana.
Nitaendelea kuelimisha marafiki zangu wengine, watu waliotuzidi, wa chini, hivyo waweze kujua madhara ya lotion hizi ambazo zina vipodozi vikali ambavyo vinatuharibu.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nadhani sijui umeshawahi kujua before, kuna dawa nimeiona hapa hii ya meno.
Mm.
Kwa mimi binafsi naitumia kama gel ya kupaka kwenye kulaza.
Sio tena ya meno.
Yaani na mimi naitumia kama gel. Naitumia kwenye meno, lakini pia nimeweza kuitumia kama gel. Ni ubunifu wangu nimefanya.
Ah?
Yeah.
Kivipi yani sijakuelewa?
Yaani hii dawa ukiipaka, ukichanganya na maji kidogo, unaweza ukapaka katika kulaza nywele.
Mm. Mhm.
Unaweza ukaona nywele zangu nilivyozilaza hapa.
Ah, tafadhali.
Kweli serious.
Uwi, eh?
Mhm.
Kwa hiyo zoa zoa ya meno wewe pia hujaishia tu kuitumia kwenye meno, unaitumia na kwenye nywele.
Yeah. Mhm. Yeah.
Nani alikuambia hicho kitu kwamba hii unaweza kuitumia kama jeli kwenye nywele?
Kiukweli nilikuwa tu nimeishiwa.
Au na wewe ndo mbunifu?
Nilikuwa nimeishiwa jeli ambayo naitumiaga. Sasa nikasema okay, let me try this.
Eh.
Kwa hiyo nikajaribu kuiweka, nikaona nywele zangu zimelala. Basi ndio ikawa mwanzo wa kuendelea kufanya kwa kitu.
Jamani, mmemsikia huyu dada? Kwa kweli mimi kwangu ni habari mpya. Umenisurprise.
Yeah, ni kitu hivyo hivyo.
Zoa zoa ya meno eti inatumika tena kama jeli. Kaongea nani na Batuli. Jamani, kaongea Batuli kwa haki ya Mungu. Jamani, mashuhuda ambao wanakuja hapa kushuhudia kwamba nini Grace imefanya katika ngozi zao, katika meno yao, katika nywele zao, mimi kwangu huwa wanani surprise kwa sababu kuna mama mwingine tena mwingine naye alisema kwamba yeye alikuwa na shida ya UTI ilimsumbua muda mrefu sana, kapita hospitali, katumia madawa ndani ya miaka 10 hakuwahi kupona UTI, kila siku UTI UTI, na yeye akajichukulia tu mafuta ya zoazoa, anaogea sabuni ya zoazoa, sorry, anaogea sabuni ya zoazoa, akachukua mafuta ya Grace Avocado akawa anapaka, uchafu ukatoka sana, na hatimaye anasema mpaka leo tatizo la UTI hajaliona tena. Huyu dada naye pia hapo umemsikia leo anasema kwamba yeye hii pia anaitumia hii zoazoa ya meno kama jeli kulazia nywele zake, na ukiangalia nywele zake kweli zimelala. Na mimi pia nikitoka hapa sasa hivi nataka wewe mwenye kamera, wewe video kamera, huyu dada achukue hii nione, nihakikishe kweli alichokiongea kama ni kweli, anilaze hizi nywele zangu, alafu nione anachokiongea ndicho usicho, kwa sababu kuna vitu vingine natengeneza mimi sijui kama vinaweza pia vikafanya vitu vya, kwa sababu vipodozi vya Grace vimekuwa ni zaidi ya muujiza.
Yeah. Tofauti.
Mimi mwenyewe mpaka naogopa, lakini kwa vile ni vitu vya asili, havina shida yoyote, havina kemikali, unaweza ukafanya chochote na ukaona.
Mm. Yeah.
Hata wewe pia ulioko nyumbani kwako, nawe tafuta katika hivi vipodozi vinaweza kufanya nini zaidi, alafu tuletee shuhuda kama wenzetu ambao wanatuletea shuhuda. Kwa kweli tubaki kwenye vitu vya asili kama tulivyoona. Kuna maradhi pia ambayo yanapita pita saizi, tumerudi nyumbani tunatumia vitu vya asili. Serikali yenyewe inasisitiza sasa hivi kutumia vitu vya asili, lakini Grace alishaanzaga vitu vya asili zamani. Sasa tutulie kwenye vitu vya asili ili tubaki salama zaidi. Tumeshatumia sana vya wazungu, tumeona kemikali zimetuumiza sana, wengi wameishia kwenye maoperation, wengi wameishia kwenye kansa. Tulia, baki njia kuu, tumia vipodozi vya Grace kwa afya ya ngozi yako. Zoa Zoa Family is the way to go. Bye bye.